Naam, kabla tuweze basi kuingia katika kuchukua simu za mwisho kumalizia kipindi chetu hii leo, tuingie katika zile pita pita za kwangu kama vile nilivyokuahidi. Na leo nikafika maeneo kadha wa kadha. Of course kaenda ugaibuni, nikawa hapa nchini, na niruhusu nianzie papa hapa. Nilianzia katika eneo la Kithimani Yatta, ambapo si yasemekana kwamba kuna pasta mmoja wa hapa alisutwa na majirani wake kwa kutowaalika katika hafla ya kumuoza binti yake. Majirani hao wanasema hivi: wakati pasta alikuwa na uhitaji akijenga kanisa, alituita tukamsaidia katika mchango. Wakati pasta ana mahitaji yoyote huwa anatuambia na tunamsaidia. Lakini wakati sasa yeye amepata ni sherehe ya kumwoza binti yake, amekataa kutualika. Walijua kuhusiana na hafla hiyo wakati ambao waliona wageni wakiingia kutoka sehemu mbalimbali, ndipo sasa akaona kumbe. Lakini pastor naye excuse yako nayo, anasema siku hizi sherehe si za watu wengi na kadhalika, kwa hivyo lakini mbona wakati wa mchango, hata kama wakati kama huu unaweza ukatuita? Kwa hivyo wakawa wanamsuta huyo mchungaji wakimwambia hapana, huo si urafiki wa kweli. Anyway, sijui alikuwa na haki ya kusema hivyo. Sijui. Haya, nikatoka kule Kithimani Yatta, nikavuka nikasema acha niende ugaibuni kidogo. Nikavuka kabla niende ugaibuni, nikaenda kwenye mtandao kwanza. Unajua niende ugaibuni kupitia mtandao. Nikaenda kwenye Twitter. Na kwenye Twitter kuna kisa kimoja kilipata kutokea eneo moja ambapo sisi kuna dada mmoja ambaye alitweet akasema ni kule West Africa, akawa anasema kwamba kuna jambo lilimuudhi katika kampuni ambayo anafanya kazi. Yeye tu immediately, yani ni 35, kuna colleague mmoja ambaye alikuwa mgonjwa na akapelekwa hospitalini akawa kwa hali mbaya, na 35 minutes after kutangazwa kwa kifo cha huyo colleague wake, nafasi yake iliweza kutangazwa ili wakitafuta mtu ambaye atamrithi katika nafasi. Yani 35 minutes later, yani amekufa tu, ameaga dunia tu hivi, na wanatangaza nafasi yake ya kazi, na hivyo basi wanatafuta replacement na wanapata, wanaweka mwingine pale. Ama kweli akawa anasema watu, number one, tujipende. Maana usipojipenda, unapenda kazi sana kuliko kujipenda mwenyewe. Hiyo kazi ukienda mwingine anakureplace immediate 35 minutes later. Na akasema pia tupende familia zetu, maana twapenda kazi kuliko familia zetu. Kisambaratisha kule nyumbani, kazi yenyewe ukiaga dunia mwingine anachukuliwa tu hivi. Haya, semi kitu. Hayo ni kwenye mtandao wa Twitter. Naam, tutoke pale, nikasema hapana, wacha nimalizia humu nchini kwanza. Kwanza twende ugaibuni. Naam, nikafika katika eneo la Oklahoma. Wala unajua kule Oklahoma. Nikifika kule kuna mama mmoja ambaye ni mama mtoto mmoja ambaye kuna jambo iliweza kutokea. Anafanya kazi katika eneo la donations, katika kampuni ya donations, kampuni ambayo inapokea nguo, inapokea fedha, inapokea vitu tu ambavyo watu donate kwa wasiojiweza. Kwa mfano unaweza pokea manguo alafu mpelekee wale kwa children's home, mpelekee watu wasiojiweza kwa slums na kadhalika. Kwa hiyo basi naye wakawa wamepata nguo, na hivyo basi kwa kazi yake vile ameajiriwa, huwa mara nyingi zikija anaziangalia, anazipanga vizuri kuhakikisha ni safi, ziko sawa, in good shape, na hivyo basi baada ya pale wanazipeleka. Na katika kule kuangalia angalia, akanotice kuna sweta moja imepeanwa, na hiyo sweta ni kama imefura mahali. Akashindwa kuna nini. Alipofungua hapo kuangalia katika kule kupanga, akagundua kulikuwa na takriban shilingi milioni 4.6, 4.6 million. 4.6, yani million. Yule dada kila alichofanya, sijui angalikuwa ni wewe ungefanya chenye alifanya, akachukua hizo pesa, zilikuwa of course zilikuwa in terms of dollars, zilikuwa ni $42,000, na ukiweka in Kenyan money ni 4.6 million Kenya shillings. Na hiyo basi akachukua hizo dollars. Of course pia pale ambapo zilikuwa kulikuwa mpaka na documents fulani ambazo ziliweza kusaidia kujua mwenye hizo pesa ni nani ambaye alikuwa amedonate hizo sweta na kadhalika. Na hivyo basi wakampigia simu, wakapeleka kwa mwenye kampuni, wakampigia simu akapata, akarudishiwa. Na aliporudishiwa, mwenye kurudishiwa hizo pesa akasema wewe ni mwaminifu sana. Akachukua 100,000, that is Kenyan money, akapatia huyu mama, akamwambia asante sana kwa kurudishia pesa zangu. Na alipompatia hizo pesa 100,000 Kenyan shillings, mama akafurahi akasema, aki hata mimi sijaishika pesa kama hizi zangu, na nashukuru kwamba zitanisaidia zaidi. Na la ajabu ni kwamba hata ilipopata hizo pesa alishtuka mpaka akafikiria ni fake. Swali najiuliza pale, mama alirudisha hizo pesa na akasema ukweli kwa sababu alifikiria ni fake money, ama ni uaminifu tu ambao ako nao ndiye akaamua kupeana hizo pesa, sijui. Lakini wewe hata kama ni fake unaweza ukarudisha. Ha? Msimu wa Pasaka unaweza ukarudisha. Tafakari zaidi. Anyway, wacha nimalizie kwa ajili ya muda, nimalizie eneo moja, nikarejea humo nikasema wacha na Oklahoma, nikarudi. Ingekuwa Kenya, Sijui, wacha niache hapo. Nikavuka mpaka Oklahoma mjini, nini, nikatoka Oklahoma nikakuja Narok mjini. Na Narok mjini kuna jambo ambalo liliweza kutokea, ambapo basi kuna jamaa ambaye ameoana na mke wake na wamekaa kwa pamoja kwa muda, na jamaa anafanya kazi anapata pesa kidogo, na akatamani pia mke wake apate kazi, maana alikuwa anatafuta kazi ndio wasaidiane majukumu ya nyumba, unajua ndio hayo. Na bahati nzuri mke wake akapata kazi, jamaa akafurahi, finally mke wangu amepata kazi, oh, nashukuru, angalau majukumu ya familia yataendeleza vizuri. Na ghafla bin vu akakuja kugundua kwamba yule aliyempa mke wake kazi ni yule ambaye alikuwa mchumba wake hapa awali kabla wapatane, na wakatofautiana wakaachana. Sasa jamaa akaingiza baridi. Akiwa ni wewe ambaye umegundua hayo, nataka unijibu tu pale. Je, utakubali mke wako aendelee kufanya kazi kwa hiyo kampuni ama utamtoa pale? Maana ameingiwa na baridi. Huyu ni X wake. Je, utafanyaje? Ukubali akae pale ama mchuje? Ni katika pita pita za kwangu, semezana nami pale kwenye YouTube, make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Unapozidi pia kuweka comment yako, semezana nami. Je, ungalifanyaje? Haya, tafakari zaidi kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Na make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe hiyo, kiambia sign in, sign in Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, semezana nami pale, weka comment yako pale nijuze angalikuwa ni wewe utafanyaje, na vile vile pia make sure pale umeclick notification bell, of course, nipe thumbs up, copy the link, share, tuzidi kusemezana zaidi. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, kiambia sign in, sign in Gmail account yako, then make sure ume nipe thumbs up, weka comment yako pale, then share. Mungu akutende wema. Shalom, bye bye.